Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Ya, mimi na nimeshafika tayari mahali ambapo nilikuwa nimeisha mdirect Mama Jordan akuje ili tuweze kupatana. Kwa hiyo niko hapa tayari kwa ajili ya kumsubiria ili niweze kumsikiliza hayo aliyokuwa anasema kwamba anataka kuniongelesha. Kwa hiyo ndio namsubiria, maana anajua mahali tutapatana. Kwa hiyo sio dakika nyingi atafika hapa. Kwa hiyo tuendelee kusubiria mpaka atakapokuja. Oh, poa poa.
Mambo. Poa.
Niko poa kabisa.
Mimi nimekaa. Ama nikae hapa.
Oh, hapana, kaa pale. Kaa pale, hapo ni pazuri zaidi.
Aha.
Nafikiri mimi nimefika, japo nimekungoja ngoja, nimechelewa, lakini nashukuru Mungu kwamba umefika.
Mm. Yeah. Ah, mimi nimefika kweli. Singeitisha hata kitu kingine ya maana tu at least. Kama uko sawa tu na hivyo.
Ah, mimi niko sawa, niko sawa na hii.
Ah.
Nafikiri itakuwa vizuri pia na wewe kama utaitisha, itakuwa vizuri.
Sawa, usilipe nitakulipia hiyo.
Haina shida.
Unaendeleaje lakini?
Mimi nashukuru Mungu naendelea vizuri.
Hope umekuja peke yako, I think hujakam na hao watu wako, si ndio?
Hakuna mtu amekuja hapa, wewe si uliniambia kwamba nisikuje na mtu yoyote wa kamera na mimi nimekuja.
Unajua unaweza kuwa umekuja na mtu yeyote.
Hakuna mtu yoyote wa kamera.
Sikuwa umekaa na mtu yeyote yani, lakini uko poa.
Sio na wasiwasi.
Eh, poa. Hebu nipe tu soda. Yeah.
Coke ama Fanta?
Nipe Coke. Yeah.
Ya, nimefika nafikiri kwamba ili tusipoteze muda, ni vizuri niweze kukusikiliza chenye ulikuwa unataka kuniambia.
Yeah. Mhm. Yeah, haki ni siku mob kweli nimekumiss. Hope uko tu sawa.
Nashukuru.
Nimekumiss, nimekuwa nikitamani sana kama tunaweza onana, tuongee mambo mengi mimi na wewe.
Yeah. Mm. Okay.
Yeah.
Ni sawa, ni jambo zuri.
Mnaendeleaje kwanza? Mnaendeleaje kwanza? Tuanze hapo.
Sisi tuko vizuri, tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Ah,
Mungu anatusaidia, watoto pia wako salama.
yeah.
Kwa hiyo Mungu ni mwema, anatupigania kila siku.
Yeah. Oh, nimemiss watoto wangu kweli.
Watoto wako sawa, kwa salama kabisa.
Mm. Wako sawa? Sasa unaonaje? Haki nilikuwa nimewamiss wote, sijui kama tunaweza enda kuona watoto ama uniletee tu kwanza nikuwe na wao.
Nafikiri swala la watoto
Mm?
itakuwa vizuri kama itakuwa vizuri nisikilize kwanza, nikusikilize kwanza chenye ulikuwa umeniitia.
Yeah.
After hapo swala la watoto nafikiri tutaangalia venye litakwenda, tutaangalia venye litakwenda. Mimi sina shida, sina shida na watoto wako. Wale ni watoto wangu, ninaamini kwamba ni watoto wangu, lakini pia wewe ni mama yao, so mimi sina shida hata kama wewe umeamua kuwa na huyo ndugu yako huyo nani mume wako unayemuita mume wako si nani huyo, hiyo ni sawa, mimi sina shida, lakini watoto wakiwa kwangu mimi haina shida. So
Ama unataka aje? Basi mi kama tunaweza rudiana ama unaonaje hiyo story?
hiyo story ya kurudiana haiwezekani. Yaani kwa sasa,
Mbona why? Haki please, unajua watoto lazima wanakuwa wanatamani baba na mama. Unajua nimekaa kweli. Okay, wacha tuanze tu vizuri kwa sababu Sema na ukweli nimekaa, nikawaza, nikawa najifikiria sana mimi. Mbona naishi maisha kama hayo? Okay, ninatamani kuwa na nyinyi. Ninatamani kuwa na familia yangu kweli.
Yeah.
Ninahisi, yani nasikia tu ngumu sana kuishi bila nyinyi.
Wewe ndio ulikimbia familia, sio sisi tulikukimbia.
Yeah.
Ni wewe ndio uliamua kukimbia. Kwa hiyo
Okay, sawa, thank you.
nafikiri kwamba wewe ndio ulikimbia familia. So kama unamisi watoto wako, acha kwanza, tutaona venye itakuwa. Mimi by the way niko tayari. Niko tayari, napambana nione venye itakuwa, niweze kufanya DNA. Umeshaelewa? Ikipatikana kwamba watoto ni wako ama watoto ni wa yule huyo Boniface huyo, mimi sina shida, niko tayari kuwapatia watoto wenu. Lakini kwa sasa nafikiri tuliache tu kama lilivyo. Hiyo habari na story za kusema eti kwamba unataka
Aki babe, wachana na hizo story. Please. Mimi nakupenda kweli, shida ni nini? Si unajua mimi nakupenda.
huo upendo wa ghafla.
Ai, mimi nakupenda lakini pia naomba tu please. Juu unajua, okay, nimekuwa nikisumbukana sana. Unajua hata mimi hizo vitu tunaishi ni kama maadvice ya watu hivi hivi. Najipata siyuko sawa. Unajua nimeteseka sana kuishi bila watoto tu. Kweli napambana nione kama naweza lakini nimekaa nahisi siwezi ishi kabisa bila watoto wangu.
Yaani sisi, wewe kuishi bila watoto unaweza, na kuishi bila mimi unaweza. Si mpaka sasa hivi wewe una furaha yako, unasikia vizuri, si una enjoy?
Okay, niko na unajua saa hii Boni yeye ako anashughulika sana na hiyo familia yake kweli. Lakini pia mi nimekaa nikajifikiria sio vizuri saa yote kukaa nikishindiana kunini. Japo kweli watoto ni wake, lakini kuna venye tulikuwa tunaishi life kama watoto ni wako. Eh? Si unajua ile life tulikuwa tunaishi mimi na wewe.
Ati watoto ni wa nani?
Wa wake tu, ni wa huyo Boni. Mimi sasa mbona nikudanganye?
Yaani hiyo story ya usijifanye mtakatifu kwangu. Unakuja hapa unaniambia kwamba eti nakupenda kwanza. Alafu saa hiyo hiyo unasema kwamba unataka ati umenimiss, umemisi watoto wako. Na saa hiyo hiyo unataka kuniambia kwamba eti watoto ni wa Boni.
Yeah.
Kwa sababu mimi nikikuangalia hata machoni na kuona kabisa ni kama vile una jambo fulani hivi, ni kama vile una mitego fulani hivi ambao umejaribu kuitega, ambao unataka kuniingie tu kwenye 18 zako uweze kuniangusha. Mimi ngoja nikwambie hivi, mimi sina shida na maisha yako. Mimi nilishaamua kabisa kwamba Mungu ndio atanipigania na Mungu ndio atakayenitetea, na nimekuachia wewe. Nimekuachia wewe uendelee na maisha yako na huyu mpuuzi wako huyo. Huyo nani huyo Boniface.
Siwezi, okay.
Umeshaelewa?
Wewe kabisa, wacha nikwambie ukweli, huyo Boniface, mimi naishi na yeye juu ya pesa. Na unajua hicho kitu. Pamoja ni baba ya watoto lakini ukweli ni kwamba kweli nakupenda. Simpendi huyo Boniface, naishi na yeye juu ya pesa. Hata yeye namwambianga kama angekuwa na pesa singekuwa kwake. Pamoja ndio baba ya watoto.
Mimi sijali, wewe unasema kwamba eti sasa hivi Boniface ana focus sana na ngoja kwanza.
Babe,
Umeniambia Boniface ana focus sana sasa hivi na familia si na huyo nani Purity si na familia yake na watoto wake. Boniface ni fundi wa michezo. Umeelewa? Alipokuwa na wewe alikuwa na yule. Alipokuwa na kuhudumia wewe alikuwa anamhudumia na yule. So kama sasa hivi amehamishia upendo wake kwa yule mwingine, bado ina maana ni kumaanisha tu kwamba anawafanya kuwahudumia na kwako pia atarudi aendelee kukuhudumia. So hakuna haja ya kumkatia tamaa mapema. Yule ni mtu ambaye ulimchagua kwa moyo wako kwamba anakufaa, na mimi ukaniona ni bure.
okay,
So acha ikae hivyo.
please babe, please nakuomba tu.
Umeshanielewa? Eh.
Nakuomba, achana na mambo ya Boniface mingi, nakuomba tu please. Kaa unaweza tu nisikiza. Tafadhali, ninahitaji familia yangu back. Okay, please. Hata sijui watoto wangu niliwaona lini. It's like almost a month na sijaona watoto wangu.
Ni swala la watoto, wewe unaweza relax, hata umeitisha kinywaji, si uendelee kunywa.
So sijui, hai, yaani mimi venye niko na mawazo hata sijui nianzie wapi nimalizie wapi, lakini please.
Relax. He?
Watoto ndio kila kitu. In fact, mi nimekaa nikipambana tu nione kama, lakini hapana, sijazoea maisha ya kuishi bila wanangu. Tena hata afadhali time yenye tulikuwa tunaishi na wewe. Kama Boniface saa hii ako na watu wengine.
Watu wengine akina nani, marafiki ama nini?
Huyo kama anafuatilia sana mambo ya mke wake na mimi sitaki hizo story. Unaona?
Unataka ni kumaanisha unataka uwe peke yako.
So wewe achana na yeye, yeah, mi sipendi mtu anahanyahanya hivi.
Oh,
Kwanza hata by the in the same the first time hakuniambia kama alikuwa na mtu. So please.
si ufanye hivi juu wewe unakaa unapenda sana kukaa na Boniface peke yako, asitokee mtu mwingine. Unaweza fanya hivi, unaweza mbembeleza Boniface, umwambie Boni, mimi sitaki ukuwe na huyo mama nani, wewe si uko na uwezo na wewe si ndio anasema kwamba nakupenda zaidi. Mbembeleze, mwambie unataka kuwa peke yako. Kwani yeye amekwambia kwamba hakupendi?
Okay. Miss, okay, yeye ananipenda kweli, sikatai.
Anakupenda. Sasa unashindwa nini?
Lakini mimi simpendi. Kusema na ukweli simpendi, mi napenda pesa yake. Lakini pia alinifichanga in the first place kwamba alikuwa na familia yake. Hata maybe kuna vitu zenye sijui mingi zake. So please nakuomba tu. Tuache kushindia kuongelea mambo ya huyo Boniface, lakini tuongelelee mambo yetu. Unajua ndio maana nimekuomba aki tafadhali, kama unaweza tu.
Kama unapenda
Eh? Kama unaweza tu.
iko hivi, kama ni hiyo story ambayo ndio ulikuwa umenipigia simu kama tuje kumeet uniongeleshe kwamba sijui kuna unataka kurudiana na mimi, nafikiri nitaondoka, lakini kama kuna kitu kingine ni sawa. Kama kuna kitu kingine ambacho umeniitia ni sawa.
Mimi ninakuitia hiyo tu please.
He,
Nataka kupembelezana na wewe tu. At least turudi tukue like a family. Na unirudishie watoto basi.
family gani? Ulibomoa nyumba yako kwa mikono yako mwenyewe.
Aya, basi sawa, basi kama huwezi kubali kunirudishia, tukue pamoja basi, sikubali hata basi watoto wangu nikae na wao.
Umeshaelewa? Siwezi kukubali.
Kwa nini? Kwa sababu hao watoto sio wa kwako, usisahau.
Ngoja basi nikwambie. Ndio nasema na mimi siwezi kukubali. Siwezi kukubali kupeana watoto kwa sasa mpaka DNA ifanyike, mpaka nifanye DNA mwenyewe nijiridhishe kwamba hao watoto si wangu. Hapo ndio nitakubali kukupatia watoto wako na huyo
Wewe unataka kuchangiwa na watu, unataka uchangiwe na watu.
nani. Umesikia nani?
Wewe uko na pesa ya kufanya DNA?
Umeshaanza madharau, si ndio?
Si madharau.
Ni madharau.
Sasa si mimi ndio nakwambia, mimi ndio mama mtoto.
So kumaanisha umeniita hapa ili uje kunitusi hapa, si ndio?
Sikutusi, nakwambia ukweli kwamba kwa hivyo utakubali kuchangiwa, sinasikia kama kuna sijui nini nini.
O, kusema
So nataka kuchangiwa.
na kuuliza swali, mimi si ina maana wewe hizo pesa za DNA hata iwe shingapi, kumaanisha mimi sijawahi, ndio nakuuliza, kumaanisha mimi sijawahi shika pesa.
Utatoa wapi hizo pesa? Utatoa wapi? Ama kuna kazi ingine unafanya? Wewe utatoa pesa za DNA wapi?
Hakuna mahali, unasikia? Hakuna mahali.
Ama umeshapata sugar mummy na sijui?
Nisikilize, hata kama nimepata sugar mami, nimepata nani, hiyo haikuhusu, lakini nataka nikwambie hivi, nani?
Hainihusu, I'm part of you still.
Nataka nikwambie hivi. Umesikia mahali kwamba nataka kuchangiwa? Umesikia mimi nimesema kabisa kwa mtu kwamba nataka kuchangiwa? Umesikia mahali?
Sijasikia, lakini nahitaji tu achana na mambo ya DNA, eh?
He?
Kwa sababu mimi najua mimi ndio mama mtoto.
Nimekwambia hivi.
Najua kwamba hizo vitu zote, mambo ya DNA kila kitu haina haja sana. Kama kujua watoto sio wako, ni wa Boni, lakini pia nataka ufanye kitu moja. Ufanye kitu moja, unipee watoto wangu nikae na wao. Tafadhali.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Unasikia? Hautapewa, yani wala sitawahi kuruhusu, wala siwezi kuruhusu. Kama umekuja na mbinu ya kuniambia kwamba eti upewe watoto wako, hiyo imefeli. Nenda katafute mbinu nyingine, ama ukatafute namna ya kuniongelesha kitu kingine, ninaweza kukusikiliza. Lakini swala la watoto, swala la mimi na wewe kurudiana, hilo never.
Haitakaa itokee. DNA nitafanya. Umesikia? Kupeana watoto, ngoja nikwambie kitu. Kupeana watoto, nitapeana watoto. Lakini mpaka nijiridhishe kwamba hawa watoto kweli si wangu. Umeshaelewa? So ni lazima nitapambana. Ndio maana hujasikia mahali popote nikikwambia eti kwamba eti nataka kuchangiwa. Ati wewe unakuja hapo unaanza kunidharau eti oh, wewe uko na pesa ya kufanyia DNA. Kwa hiyo si utasubiria mpaka siku nitakapopata basi. Kama ndo jeuri uko nayo kwamba sina pesa.
Hey, mi sijui naweza sema aje aki please. Please naomba tu. Please. Aki tafadhali babe. Achana na mambo ya DNA, watoto sio wako. Hata ukitumia DNA unaharibu pesa. Najua huna pesa, najua lazima uitishe mchango, lakini ukiharibu DNA, pesa unataka kuharibu pesa for nothing. Watoto ni wa Boni.
Yaani
Watoto ni wa Boni.
tulishapoteza pesa.
Hawezi kuwa wako.
Tulishapoteza pesa nyingi, maybe zaidi ya hiyo.
Utazitoa wapi? Uko kazi, hauna pesa.
Nitazitoa wapi?
Wacha kushindia kuongea, utazitoa wapi?
Si Mungu anafunguaga milango?
Mungu anafunguanga milango. Mlango gani?
Ama hujui kama Mungu anafunguaga milango?
Mlango gani?
Oh.
Wacha tuone basi. Lakini mimi nataka kukaa na watoto wangu. Basi for that time, si nisaidie tu nikae na watoto wangu for now.
Nikupatie watoto.
Eh, unipe watoto.
Wewe sasa.
Si ndio hiyo?
Hey.
Sasa nitaishi aje bila watoto?
Mpaka nakushangaa, utaishaje bila watoto?
Mimi nimekaa, nimejaribu kuishi sisikii kama maisha inaenda. Pamoja na kila kitu. Hata mpaka unajua nilikuwa najaribu kunyang'anya mke wa Mboni watoto. Ili ninaweza feel hiyo love ya mother.
Okay, wewe una upendo, si ndio?
Eh.
Si uende basi kituo cha watoto yatima uchukue watoto watatu wawili ukaishi nao. Sio una upendo?
Kwa nini na niko na watoto wa kwangu?
Kama ulikuwa unataka watoto wa Purity, kama ulikuwa unataka watoto wa Purity, si uende kituo cha watoto yatima, kuna watoto pale hawana wazazi.
Wewe mbona unakatalia watoto? Eh, nilikuwa nawataka. No, nilikuwa nataka kwa sababu mimi napenda watoto.
Chukua watoto.
Si nilikwambia in the first place umeninyang'anya watoto, umewaficha, sijui uko wapi.
Oh.
Sinahitaji unipatie watoto sasa. Please babe.
Ndio nakwambia hivi.
Please.
Wewe usijaribu kunishika, hata unanishika.
Please na wewe.
Usijaribu kunishika. Sijakuja na wewe, sijakuja hapa tuanze kushikana shikana. Hatutashikana shikana. He? Nimekwambia kabisa. Kwa so, story hiyo, story ya kusema kwamba eti sijui watoto, sijui na nini, hiyo yani ife kabisa. Na kama ndio hicho ulichoniitia umefeli. Na nakwambia kabisa.
Aki babe, please.
Ndio nakwambia.
Please. Nataka watoto wangu kweli. Please.
Watoto, sikiliza, ngoja nikwambie kitu. Usijidanganye.
Aki please.
He,
Patie tu watoto. Please.
Naona wewe hujanielewa. Sina muda wa kupoteza.
Mimi siwezi ishi bila watoto wangu, please.
Sina muda wa kupoteza.
Aki mimi nitafanya aje kweli? Nitaishi bila watoto wangu kweli? Kwa sababu nimetry all my best. Unataka nini tena? Nitakubuyia kile utahitaji. Because I still love you.
Mimi, unasikia? Mimi naridhika na ninachokipata. Yaani mimi sina ule ushamba wa vitu. Pia kusema kwamba utanibaia nini labda?
Sasa nyinyi mnaishi aje na watoto wangu na hamna pesa, huko kazi?
Hakuna kipya.
Eh? Mnaishi aje?
Tunaishije?
Eh?
So we hujawahi sikia hiyo story ya kusema kuna nabii kwenye Biblia Mungu alituma kunguru akamletea mkate wakati ana njaa. Basi tunaishi kwa miujiza. Mungu wetu anatutetea.
Sasa si nitapata watoto wangu wamekonda kweli?
Watoto kukonda sio kufa. Umeelewa? Watoto kukonda sio kufa.
Sasa
Wawe wamekonda, wawe wamenenepa, hiyo hawakuhusu, wako salama na wako vizuri.
hapana, aki mimi natamani watoto wangu tu. Eh, nimewamiss. Yaani unaweza weka watoto mbali na mama yao kweli? Mimi unaweza niweka mbali na watoto wangu?
Mimi sijawaweka watoto mbali, ni wewe umejiweka mbali.
Please babe.
Mimi na wewe, nani alikimbia familia yake?
Mimi nilikimbia, lakini kusema na ukweli, mimi nimechoka kuishi hiyo maisha yenye naishi.
Alafu
Tafadhali.
Okay, swala liko hivi.
Niambie tu hata kama nini unataka nitakupatia tu.
Swala liko hivi. Swala langu, yani kwamba eti wewe kuhusu kurudiana na mimi, unaelewa? Kuhusu kurudiana na mimi hilo futa kwenye akili yako.
Si
Na swala la watoto wako, ngoja nikuweke vizuri basi. Swala la watoto wako liko hivi. Swala la watoto wako nitakupatia. Unasikia? Mimi sijakatalia watoto. Mimi ninachotaka hapa ni haki. Kama wewe una haki, nitakupatia haki yako. Na kama mimi nina haki, ukubaliane na matokeo. Na kama pia haki ni ya kwako, nitakubaliana na matokeo. Umeshanielewa? So mimi usifikirie eti mimi nitakaa tu hivi nikae kwangu nianze kuwaza kwamba saa hii watoto wamenishinda, watoto ni mzigo, acha nipelekee mama yao. Hiyo sahau. Usiwahi kufikiria kitu kama hicho.
Wah, Mungu wangu, nitafanya aje kweli? Please.
Kuna kingine ama ni hizo tu story?
Babe, yaani umeshindwa na kila kitu kweli. Pamoja na kukwambia hizo vitu zote, umeshindwa. Eh?
Wewe unasikia?
Pamoja na kukupembeleza, umeshindwa.
Nini kubembeleza nini sasa? Mimi sahihi mtu mwenye naweza sema kwamba eti anaweza nibembeleza sini.
Umeshindwa.
Nafikiri ni Mungu mwenyewe, na yeye mwenyewe nitambembeleza mimi. Na yeye kwa sababu mimi ni mtoto wake na Mungu atanibembeleza. We nani wewe unanibembeleza?
Akimisi.
Leo hii wewe unanibembeleza ati juu ya watoto? Hizo plani zako, yani hizo plani zako za kunitisha eti kwamba eti watoto ni waboni, unakuja hapa, waache.
Kwa nini?
Kama ni waboni niko sawa. Nitawapatieni watoto mpaka nitakapofika mahali nikasema ehe, saa hii nimepata, acha ngoja sasa nifanye DNA. Hiyo tu kwangu ndo atakuwa msema kweli. Na ikibidi nitafanya hata mara ngapi. Maana nyinyi siwaamini na siwaelewi.
Aki tafadhali, tafadhali ninakuomba. Mi, hapana.
Usipoteze muda wako.
Please, please.
Usipoteze muda wako kabisa kujifanya kwamba eti nini na nini. Kwanza tunaongelea stori zile zile, yani hata nashangaa.
Eh, hapana, sio story.
Uliniambia kuna mambo mazuri. Haya ndo mazuri. Hizi sio taarifa nzuri kwangu. Haya ndo mambo mazuri.
Nakupenda. Okay, taarifa nzuri ni kwamba nakupenda sana na ninakuhitaji.
Unampenda nani?
Tena nahitaji familia yangu.
Wewe unipendi kama Mungu anavyonipenda.
Nataka watoto wangu babe.
Mungu peke yake ndio ananipenda.
Babe, nipatie watoto wangu please.
Kama ananifanya mimi niishi na watoto sasa hivi, na unasema tuko na kipindi kigumu. Huyu Mungu ni mzuri sana.
Eh, mko na kipindi kigumu, mimi nitakuwa nakupatia kila kitu ukikubali.
Umpatie nani?
Wewe, ndiyo, nitakupea kila kitu.
Wewe unipatie nini sasa? Ni siwezi kula pesa ya haramu wewe. Kwanza wewe ni mwanamke ambaye ulinidhalilisha kwamba nilikuwa nakula pesa ya mwanaume mwingine, unanidhalilisha. Alafu sasa hivi unasema nitakuwa tayari kukupatia chochote unachotaka wewe. Wewe kwanza mimi nikuulize swali. Nikuulize swali. Umesema kwamba ulienda kwa Boni kwa sababu ya kutafuta pesa zake, si ndio? Si umepata pesa zake? Nataka unijibu.
Yeah. Yeah, nimepata pesa zake na ninaweza.
Si umepata nyingi?
Okay, nataka tufanye hivi.
Nakuuliza, si umepata nyingi?
Niko na pesa mingi, naweza taka tukae mimi na watoto wangu pamoja.
Okay, so ulienda kufanya, ngoja basi.
Yeah, nilienda kutafuta pesa kwa sababu haingetosha kati tuishi pamoja mimi na wewe na watoto wetu.
Ulienda Huo ni upumbavu. Yaani wewe unataka kujaribu kuniambia kwamba wewe ulienda kufanya umalaya ili uje utulee sisi.
Kwa sababu nawapenda, obvious.
Una matusi. We, unajua nitaweza kukutandika hapa.
Sina matusi. Usinitandike mimi, unitandike si hapa nitakuitia watu.
Ninakwambia naweza kukutandika. Yaani wewe unataka kujaribu kuniambia kwamba eti ulikuwa nilienda kule kutafuta pesa ndo tuje tuishi huko. Wewe mpumbavu ni? Ulitumwa wewe? Ulitumwa?
Mtumwa na nani?
Eti oh, nilienda kutafuta pesa ndio tuweze kuishi. Wewe ukalete pesa za haramu. Watoto wangu wakule na mimi nile pesa za haramu. Na kama tuliwahi kula.
Sasa babe, nataka nifanye nini kweli?
Usiniite hata baby. Baby gani sasa?
Wataka nifanye nini?
Usiniite baby, nimekwambia. Baby gani sasa?
Wataka nikuita aje? Please.
Na Boni umuite nani?
Okay, Boni yeye nimekwambia Boni anashughulika na familia yake, mbona unielewi au shida ni nini?
Uniite baby na Boni umuite nani? Familia ngapi? Kwani Boni amekuwa akishughulika na familia ngapi?
Ah, hapana, anashughulika na familia yake.
Amekuwa akishughulika na wewe, amekuwa akishughulika na yule mwingine. Familia gani ambayo unasema?
Hapana, Boni amekuwa akishughulika na please, please nakuomba, please. Eh?
Maombi yako yamekataliwa. Umenielewa?
Tafanya aje mpaka kichwa inaniuma kweli.
Ombi lako limekataliwa.
Babe, please, haki mpaka kichwa inaniuma.
Hata
Please. Mpaka kichwa inaniuma please.
Nisaidie tu.
Nafikiri mimi nashukuru Mungu. Kwanza nimekuheshimu kwa sababu wewe ni mama wa watoto wangu. Hata kama wewe unanikataa, lakini acha nimekuonyesha heshima. Nimekuonyesha heshima ya kuacha muda wangu, kuacha kazi zangu, kuacha mambo yangu, nije kukusikiliza. So nashukuru.
What?
Nashukuru nimesikia chenye ulikuwa unasema. Kwa hiyo nafikiri hakuna haja ya kupoteza time. Time gani sasa nakalia hapa kufanya nini?
Aki please babe, please. Nakuomba tu. Aki siwezi ishi bila watoto wangu, please.
Wewe usinishike. No, no, no.
So unataka nifanye aje?
Hapana, usinishike.
Unataka nifanye aje basi?
Unanishikaje bana wewe? Unanishikaje? Kumbe ndio hizi hapo ulikuwa unasema oh, tupatane kwa nyumba, tupatane kwa nyumba.
Si umekataa, si ndio?
Sasa kwa nyumba ili ufanye nini?
Si niko tayari kufanyia kila kitu.
Umfanyie nani kila kitu?
Ndio, lakini nirudishie watoto wangu, please.
Wakati una nafasi ya kufanya kila kitu, mbona uliruka kamba ukajifanya mpuzi? Saa hii eti unakuja kunishikia kwa hoteli hapa na nini na nini, ujifanye wewe ndio bingwa wa mapenzi.
Mimi siogopi anybody.
Wewe.
Please do something.
Huo ni ufala wa utoto kabisa. Nakwambia kabisa.
Nitafanya aje mimi? Siwezi ishi bila wewe. Nitafanya aje?
Bila mimi, bila watoto. Yaani wewe hata ueleweki.
Nimejaribu kila kitu kweli.
Ndio nakwambia bila mimi, bila watoto.
Please babe, please.
Nini wewe usinishike? Nini sasa? Unajua mimi hata hapa nakuheshimu tu. Nakuheshimu kwa sababu nimeacha kazi kwa ajili yako. So habari za kushikana shikana hapa wewe ni nini hizo sasa? Usijaribu kunishika nakwambia. Wala usijaribu kunisemea si baby baby hizo. Yaani hizo nenda kafanyie Boni. Mimi si mtu wa kudanganywa hivyo.
Nataka watoto wangu basi.
Unajua mimi niko happy.
Unajua sitashindia kukupembeleza. Si hutaki kupembelezwa?
Unajua mimi niko happy.
Ai, mimi nataka watoto wangu basi.
Umeshaelewa? Watoto wa nani?
Ai, nataka watoto wangu.
Hautapata watoto. Yaani kama ndio hicho unachojifanya, hautapata watoto.
Nataka watoto wangu.
Haya. Wapate basi. Wapate basi.
Mimi sijui nitafanya aje kweli. Ai, nimechoka.
Watoto?
Sasa nakuomba watoto wangu, nakataa watoto wangu. Najua watoto wangu ni kila kitu.
Kama ni kufa, kama ni kufa, takufa na wao.
Please. Nani akufe na wao?
Yaani kama ni kufa, nitakufa na wao, watoto wangu.
Au sio wako? Acha ushindia kusema watoto ni wako.
Oh, sawa, ndo tutajua.
Wala watoto sio wako.
Watoto, watoto. Watoto sio wako, watoto sio wako. Kama kwa Boni ulipendea pesa kwangu.
Hello babe, mambo. Oh, unaweza come kiasi, please. Okay, sawa. Yeah. Okay. Usishangae napigia nani hata ni sija. Okay.
Si nimesikia baby. Na saa hiyo unakuja kunidanganya eti si nini nini baby baby. Wewe si ni mpumbavu nakujua. Ninakujua kabisa kwamba unajaribu kuniaktia.
Unajua mimi sikuakti, nimejaribu kukupembeleza ulete watoto.
Kwenda wewe, kwenda umbembeleze nani? Bembeleze nani?
Okay, yeye anakuja.
Mimi siingiagi box hivyo.
Nimempigia simu akuje, lakini hata kuja kwa ubaya.
Si akuje? Waacha kunishika.
Akuje kwa ubaya.
Kwa nani? Akuje kwa ubaya, akuje kwa uzuri.
Anakuja ili tuweze ku yeye by the way ako na familia yake, please.
Mimi si niko hapa. Familia ya nani?
Ako na familia yake.
Alafu inanihusu nini mimi?
So mimi nahitaji watoto wangu.
We ni familia yake na wale pia ni familia yake.
Mimi ni familia yake, lakini pia nakuhitaji unipee watoto wangu kwa sababu umekataa tukirudiana, umesema mimi na wewe hatuwezi rudiana, si ndio? So nipatie familia yangu, nataka watoto wangu, sitaki familia, nataka watoto sasa.
Au hutaki familia?
Hata kama utakataa, mimi nitaweza kuishi peke yangu kwa sababu sitaingililiana na huyu Boni, nitamsaidia basi hata familia yake irudi back.
He. Sikiliza basi. Sikiliza, sikiliza. Kwanza nimekasirika sana. Ulisema mimi nisije na mtu, alafu wewe unakuja na mtu, si ndio? Huu ni pumbavu gani?
Singekuja peke yangu.
Ama unataka nikutandike mbele yake ndio ujue kwamba nani? Mimi sichezagi na muda wangu.
Hapana, mimi sijakuja na yeye kwa ubaya.
Kwa ubaya gani unamuita ili akusaidie nini?
Akusaidie tu, nimemuita ili akuje, akuje please, juu ya watoto.
Oh, sa unataka kusaidie, si ndio? Ngoja nikuonyeshe, si akuje.
Tuone kama please babe, wacha kuwa hivyo please.
Wewe kwani ni malaya wa aina gani?
Mi uniite baby na yule muite baby. Hivi hujisikii wewe?
Si malaya. Unajua mimi hakuna kitu nasikia, si malaya.
Ni nani? Wewe ni malaya.
Kumbuka tulikuwa na yeye. Kumbuka pia ulikuwa kwa maisha yangu. Lakini wewe uliamua kutoroka, uliamua kwenda kwa Ndiyo, lakini wewe uliamua kwenda, ukaniacha mimi, uli expect niishi aje?
Nilikubali kuitwa babe, nilikubali kuitwa baby kwa sababu nilikuwa na imani kwamba ha?